Hello guys, karibuni katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unaye like, unaye share na comment. Kama ilivyo ada, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu. Na darasa letu leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatafuta position ya wanafunzi katika Excel. Jinsi ya kutafuta nafasi, mwanafunzi amekuwa wangapi kwa kutumia Excel. Hatua ya kwanza kabisa tunaenda kufungua Excel. Na ikishafunguka namna hii, basi hapa tunaenda ku merge the cell kwa ajili ya kuandika kichwa cha habari. Kwa hiyo uta drag namna hii, then uta right click bila kuondoa cursor, then utakuja kwenye sehemu ya format cell. Utabonyeza format cell, then utaenda kwenye alignment. Kuja kwenye alignment, utaenda chini kwenye kibox ambacho kimeandikwa merge the cells. So hapo tutakuwa tumetengeneza sehemu ambayo itatuwezesha sisi kuandika kichwa cha habari. Na hapa nataka tuandike matokeo ya darasa la 5. Tuseme hivi inatosha. Matokeo ya darasa la 5. So hapa naenda kuweka kichwa changu center, kichwa cha habari head naenda kuweka center, then naweza nikaichagulia pia mwandiko. Nitakuja kwenye tafuta Times New Roman, nitatumia mwandiko wa Times New Roman wa hapo, then nitaya bold kidogo, nitayaongezea ukubwa kidogo. Then na hii column ya kwanza, column A itakuwa ni serial number, na hii column B hapa itakuwa ni jina la mwanafunzi, na hii column C hapa nitaandika jinsi, kama ni mvulana au kama ni msichana. Na column inayofuata hapa tutaanza kuweka masomo. Kwa mfano naweza nikaanza na Kiswahili, nikafuata English, nifuate hisabati, nifuate sayansi, uraia, alafu na maarifa ya jamii. Column itakayofuata hapa tuweke jumla, na mwisho kabisa nafasi. Na hapa ndo somo letu hasa litajikita, lakini katika hatua hizi ukiwa unafuatilia kwa makini utaweza kujifunza mambo mengine, jinsi ya kutafuta total, jinsi ya kuarrange ascending au descending, alphabetical na kadhalika. So hapa nitachukua majina kadhaa, naona tuokoe muda, nikayakopi majina kadhaa then nitayapaste kule kwenye sheet yetu. Nitayapaste kwenye sheet. Haya ni majina peke yake ambayo yamechanganyikana wavulana na wasichana. So hii column naweza nikaitanua, nitakuja huku juu unashikilia. So hapa namba 2 inamaanisha ni msichana na namba 1 atakuwa ni mvulana. Na kama tujuavyo kwamba sheet ya Excel sana sana inahusika sana sana na mambo ya namba. So hapa ina maana ufafanuzi wa hii 2 ni msichana, lakini utakapokuwa unaandika 1 basi ni mvulana. Alafu kisha nitakuja huku nitachukua na baadhi ya maksi. Nitachukua baadhi ya maksi ili tuende haraka, nitazikopi hapa. So kwenye sheet yako utaassume kwamba umeshaingiza data za wanafunzi kama zinavyoonekana katika masomo yao, na tutakachoenda kukifanya hapa ni kutafuta tu total marks pamoja na position, yani nafasi.
Au tuseme tuishie hapa, haya tuyaondoe, yabaki majina 30 na kitu hapa.
Ya, hapa tunaenda kuweka series number, mfuatano wa namba. Hapa unaweza ukaandika moja, then ukadrag mpaka kwenye mwanafunzi wa mwisho, zitakuja moja moja, lakini pembeni hapa utaenda utabonyeza, utaenda kwenye fill series, basi zitakuwa zinajiandika kuanzia moja na kuendelea.
Yeah, so baada ya hapo tunachotakiwa kufanya sasa hivi tunatakiwa utafute total au tuseme jumla ya marks za kila mwanafunzi kwa jumla ya masomo 6. Kwenye kutafuta total kuna njia hii hapa unaweza ukafanya ukadrag masomo kuanzia Kiswahili ukaenda mpaka kwenye jumla, then ukaenda upande wa juu kulia kwenye auto sum, tayari itakupa jawabu kwamba huyu mwanafunzi marks zake ni 539. So hao wengine utashikilia kwenye ncha ya chini kulia kwenye hilo box la kijani, then utadrag kwenda chini na utapata majawabu kwamba jumla ya kila mwanafunzi itajiorodhesha kama unavyoona hapo. Lakini njia ya pili ni ya kanuni, na hii ndio unatakiwa uzingatie hasa, kwa sababu kuna sehemu nyingine utashindwa kutumia ile auto sum, inabidi uweke kanuni. Kwa hiyo hapa tutasema sawa sawa, utaweka sawa sawa, then sum, open bracket, utaandika D, D4, D4 kwa maana kwamba tunaanza kwenye marks za huyu mwanafunzi, yani tunadili kwanza na huyu mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Naima. Tunadili na huyu mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Naima. Kwa hiyo D ni column ya Kiswahili na 4 ni hii ambayo ni row ya huyu mwanafunzi ambayo iko kwenye row ya 4. Kwa hiyo utaweka zile doti mbili, alafu utasema tupate sum kuanzia kwenye hiyo D4 hadi kwenye I4. I4 kwa maana kwamba column ya I ni ya maarifa ya jamii katika hiyo row ya 4. Then utaweka closing bracket, then utabonyeza enter. Ukibonyeza enter itakuwa imekupatia jibu. So kwa hao wengine wanaofuata kwenye hiyo box ya kijani kwa mwanafunzi wa kwanza, upande wa chini kwenye box, upande wa chini kulia utashikilia, then utadrag kuelekea chini mpaka kwenye mwanafunzi wa mwisho, na tutapata matokeo yao, jumla ya alama zao kama hivi tunavyoona. So unaweza kuona hii ndo kazi ya Excel, na unaweza kuona kwamba kwa urahisi kabisa tumeweza kupata marks, jumla ya marks za kila mwanafunzi. Very simple sana ikiwa unatumia Excel. Kwa Kiswahili tunasema program jedwali. So hapa tunachotaka kufanya, nimebaini kwamba hizi alama zilivyokuwa zimepangwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Yaani wa kwanza kule ana alama nyingi, hivyo hivyo zinazidi kupungua kidogo kidogo mpaka wa mwisho. Sasa nataka nizipangue, nizichanganye. Nitazichanganya kwa namna gani? Ni simple tu, naenda kuziarrange katika alphabetically. Kwa hiyo utakuja upande wa juu kulia, utaenda kwenye sort and filter, then utaenda kwenye custom sort. Ukija kwenye custom sort utachagua ni column gani unataka kuisort. Ni ya kwanza jina la mwanafunzi, alsa uta accept kwenye A to Z, maana kwamba format yake ianzie, waanze na A mpaka Z. Unaweza ukaanza Z hadi A, lakini hapa mimi nimependelea nianze A hadi Z, A to Z. Ya, kama sasa hivi tunavyoona hizi jumla zimejichanganya. Sasa ukiangalia total marks au jumla marks wa kwanza zinachanganya changanyikana, hazijajipanga kama zilivyokuwa zimepangana mwanzo. So kwenye nafasi tunaweza tukaita position, na hapa tunaweza tukaita total. Yeah, so tuende tukaangalia jinsi ya kuweka kanuni ya position ya kutafuta nafasi. So cha kwanza kabisa katika kila kanuni utakayoweka lazima utaanza na sawa sawa, then utaandika rank. Andika
Rank au rank, RANK, then uta open bracket. Sasa hapa unatakiwa makini, unachotakiwa kuandika hapa, unaenda kutafuta position ya mwanafunzi kwamba amekamata nafasi ya ngapi darasani kulingana na alama alizonazo. So kinachoweza kututafutia position ya mwanafunzi ni column ya jumla. Kwenye column ya jumla ana alama nyingi, means kwamba huyo atakuwa wa kwanza, na yule mwenye alama chache basi atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo kwenye rank, baada ya kuandika open bracket, tutaandika J, J kwa maana kwamba ni tunafanyia kazi hii kanuni yetu inaenda kufanya kazi kwenye column ya J ambayo ni jumla, alafu 4 kwa maana kwamba ni row. Huyu mwanafunzi Anthony Jackson yuko kwenye row ya 4. Kwa hiyo utaandika J4 bila kuacha nafasi. Bila kuandika J4 tutaweka koma, then tutaweka hii dollar sign. Baada ya kuweka dollar sign, tutaunganisha na J, alafu tutaandika tena dollar sign ambao utashikilia shift kwenye keyboard yako, then utabonyeza kwenye 4, utaweka 4 kwa maana kwamba row ya 4, then utaweka zile double colon, alafu utaenda kwenye, utaandika tena sign ya dollar, utaandika J, then utaenda tena kwenye dollar shift then 4 kuleta ile dollar sign, then baada ya dollar utaandika ile idadi, yule mwanafunzi wa mwisho. Muwe makini hapa, yule mwanafunzi wa mwisho katika hii list yako, katika hii sheet yako ni huyu ambaye anaitwa Zamoyoni Busiga Kesi. Katika serial number, katika series number ni wa 35, lakini katika row huku ni wa 38. Kwa hiyo tunachokiandika sisi hapa ni 38, kwamba tunatafuta position mpaka kwenye mwanafunzi wa row ya 38. Kwa hiyo hapo utaandika 38, kisha tutabonyeza closing bracket, then tutabonyeza enter. Tukishabonyeza enter, tumepata position ya mwanafunzi mmoja. Sasa kupata hao wengine tunaenda na ile ile kanuni, tutaenda kwenye yule mwanafunzi wa kwanza ambaye tumeshapata position yake. Upande wa chini kulia kwenye kile kidoti utashikilia, then utadrag kuelekea chini hadi kwa mwanafunzi wa mwisho katika sheet yako. Kwa kufanya hivyo basi kila mmoja atakuwa amejipatia position yake. Kwa hiyo tafsiri yake ina maana tunadili na yule mwanafunzi wa kwanza pale juu. Unaweza akawa hata sio wa kwanza, ni yoyote tu, lakini baada ya kuingiza kanuni katika hii column basi itafanya kazi kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo hapa tumeshapata position ya kila mwanafunzi. Hapa kilichobaki sisi ni labda kumpanga sasa wa kwanza mpaka wa mwisho. So jinsi ya kupanga wa kwanza hadi wa mwisho, tuta highlight kuanzia kwenye jina la mwanafunzi. Usi highlight series number kwa sababu na zenyewe zita change. Series number nataka zibaki hivyo hivyo. So utakishamaliza ku highlight namna hii, utaenda kwenye upande wa juu kulia kwenye sort and filter, utaenda kwenye custom sort. Ukija kwenye custom sort, kwenye sort by utachagua jedwali column. Column ambayo unataka kuifanyia sorting. Sisi tunataka tudili na column ya position, kwamba hii position sasa tuta isort wa kwanza hadi wa mwisho. Kwenye sort on ni value, tutaacha hivyo hivyo, ni cell value. Kwenye hapa ni kwenye order ni smallest to largest, yani kwamba kwenye nafasi, kwenye column ya nafasi ianzie namba ndogo kwenda kubwa, au unaweza ukachagua kubwa kwenda ndogo, lakini tunataka ndogo kwenda kubwa. So kwa kufanya hivyo basi Excel inakuwa imeshatupangia wa kwanza hadi wa mwisho.
Asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza, naamini utakuwa umejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Hadi wakati mwingine,